Hello, mambo vipi? This is Humphrey Moris kutoka Tanzania. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia katika hii video na video zingine zote zilizopita na zitakazofuata. Pia usisahau kushare hii link katika sehemu mbalimbali ili watu waweze kuona hizi video. Siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi ya kufanya kitu kinaitwa clipping mask. Hilo ni neno la kitaalamu sana, lakini maelezo yake tu ni jinsi ya kuweka picha ndani ya umbo au kitu. First of all, lazima uwe na picha na pia lazima uwe na hicho kitu ambacho unataka kuwekea picha. Kwa mfano, unaweza kuwa na umbo la kitu au unaweza kuwa na picha, lakini kwa ushauri tu unashauriwa picha uweze kuitumia PNG, yani transparent background, ndio utaweza kutengeneza umbo vizuri sana au kuweka picha ndani ya hilo umbo. Karibu sana, mimi na picha zangu hapa nitazifanyia kazi, lakini kabla ya yote njoo tuifungue Photoshop. Natumia Adobe Photoshop ya mwaka 2018 CC kama unavyoona hiyo, na hapa kuna baadhi ya kazi zangu kibao. Tuna create new things, ndio. A4. Hii nataka nitumie transparent background kama hivi, kitu hicho hapo. Napenda sana kutengeneza layer tofauti tofauti na ile nyingine itabaki kama sehemu ya akiba. Kitu cha kwanza kabisa kwa mimi napenda kutengeneza umbo ambalo nitaingizia picha kwa ndani yake. Ila kama una picha ambayo ni transparent background, sio mbaya ukiitumia. Umbo langu nalipata kutokea hapa. Nachagua aina ya umbo, napenda kutumia duara au tutumie polygon. Na wakati unatengeneza umbo lako usisahau ku click shift kama utapenda kutengeneza umbo lenye size nzuri, lakini pia bila shift umbo linatengenezeka, sio mbaya. Umbo langu hili hapa kama unavyoliona. Sasa inabidi tuchukue picha tuingize ndani ya hili umbo. Njia zipo nyingi za kuchukua picha. Unaweza kutoka hapa direct na kuichukua picha yako, au pia unaweza kuingia katika file, place MD, kaingia kwenye pictures, sehemu unataka kuchukua hizo picha na ukakutana na picha kama hivi, si ndio? Click place. Kompyuta yangu inafunguka direct kwenye camera raw kwa picha ambayo sio PNG au transparent background, kwa lazima uedit kidogo nini. Kwangu iko fresh, nikupiga tu okay. Picha hiyo hapo. Na umbo letu lipo kwa chini, picha ipo kwa juu, si ndio? Okay. Right click, utakutana kitu kinaitwa clipping mask. Napiga okay. Picha yetu tayari ishaingia kwenye umbo, very simple. Sasa ni kitendo tu cha wewe mwenyewe kuanza kusize sasa picha yako unataka ikae kwa aina gani. Kama ni hivi, utaweka huku hivi nini. Ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Labda ibend kidogo. I will just bend down, bend down, pose. Zoezi limeshaisha, lakini pia naweza nikataka nipendezeshe umbo langu. Right click. Hivi. Stroke. Kazi imeshaisha hapo, ni una save tu jinsi unavyotaka.